Bidi tuwafundishe sisi, tuwafundishe mziki upoje, au ukitaka kuini uini vipi. Kwa hiyo kuwepo sisi hapa ni shule kwa wasanii wadogo wadogo. Unaona hao jamaa kwa nini wanatumia muda mrefu sana kukaa kwenye game? Alafu wote ndugu. Kwa nini? Kwa hiyo hapa watoto wamepata elimu hapa. Kama kuna watoto wamekuja leo kuangalia tamasha zuri, wameenjoy na wamejifunza kitu. Wakiangalia historia wao wameanza mwaka gani? Historia yetu, kwa mfano mimi muziki nimeanza since 1992, mwaka 92. Lakini kwa vile vile unaona nilivyo. Unaona nimeteteleka na nini? Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kufundisha watoto wetu wapya ambao wengine tumewazaa, wengine wanaweza kawa wajomba zetu, tunawafundisha staili. Wakisoma kule, hata ukisomea music utajifunza kupitia sisi pia kwa kusikiliza muziki, kwa sababu muziki wetu una mafunzo, na ndio maana sasa hivi tuna issue ya kufanya. Utaona kwenye campaign soon as possible, utaona nini tumeandika.
Juzi tu hapa tuliona TMK kama imerudi, tulimwona Inspector Haroun pamoja na Bayana Zoro.
Sio TMK, TNC.
Sasa ndo tukataka kuuliza kwa nini hii TNC imekuja kuvunja TMK au kuna TMK na TNC?
Narudia tena, labda kama umesahau. Nakwambia hii clan ya TMK ni clan ambayo endelevu. Yaani sisi hatuimbi hapa kujifurahisha, sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo kila mmoja hapo TMK ana jina lake.
Okay.
Na anakubalika. Kwa maana hiyo utawashangaa wengine utawakuta tena hapa mbele hapa. Baada ya hii TNC utashangaa wengine utawakuta. Lengo kuu ni kufundisha watoto wadogo ambao wanakuja kwenye music au sanaa kwa ujumla, kwa sababu watoto wengi wanakosea, wanaimba sana mapenzi afa hawajui maana ya mapenzi.
Okay. Okay.
Umeshanielewa? Kwa hiyo tumekuja kuonyesha muziki ambao unadumu miaka 100. Ndio huu muziki. Yeah.
Okay, sawa sawa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi Chege ndio source ya TMK kuvunjika kutokana na yeye alipojitoa akawa anaimba ngoma zake na watu wengine wakawa hawasikiki. Unalizungumziaje kama brother, ni mtu ambaye ulikuwepo TMK?
Hapana. Hakuna kicho kitu.
Okay.
Chege hajasababisha kuvunja. Kwanza TMK huwezi kuivunja, inajivunja yenyewe. Ushanielewa? Unataka ujue hilo. Yaani TMK kama TMK ipo vile vile. Na wote weledi, wanaitwa weledi. Wana kazi nzuri, wanafanya vizuri. Kila unayemgusa kwenye face yake mkali. Leo bahati mbaya hakuja Mheshimiwa Temba kwa sababu tumemwacha jeshini. Yeye na watu wake wa jeshini kule. So sisi tumekuja kwa sababu kufanya hii, lakini tunarudi kambini sasa hivi. Chege naye pia tumemwacha kule kwa sababu gani? Kambini atakaa nani? Wote tumeondoka. Kwa hiyo tunarudi sasa hivi, tunaondoka, tumemaliza hii, tuna show moja usiku, lakini ni karibu na sehemu hiyo hiyo. Yeah.
Tangu 92 mpaka leo 2023 muziki umebadilika sana tangu umeanza mpaka sasa hivi.
Yeah.
Na sasa hivi mpo kambi, maybe mnakuja na style ile ile ambayo mlikuwa nayo zamani au tuna mabadiliko na matukio ya muziki ambayo yamebadilika?
Hapana. Hapana, mabadiliko ni lazima yawepo, ijapokuwa tumeanza zamani, sawa? Maana nikizungumza 92 ni mimi. Lakini kuanzia 2005, 2000 na ngapi umetukuta tuko wote. Lakini mimi nilianza mwenyewe kwa sababu nimeanza na nyimbo za featuring nini. Kwa hiyo watarajia mambo mazuri zaidi kwa sababu tushamaliza video 10, bado video hizi 2. Ina maana kuanzia wiki ijayo watu wangu wa Mbagala walioni mimi wataniona. Lakini tumekaa takriban miezi mitatu kwenye hii kazi. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana tunataka turudi tena kambini. Kwa hiyo kila kitu kitakaa sawa. Na lengo ni kuwafundisha wasanii wa sasa hivi. Kuwafundisha vizuri, waandike vitu ambavyo vinaeleweka. Wasiandike andike ovyo tu.
Okay. Sasa Inspector Haroun alisema kwamba sasa hivi Juma Nature yupo katika kazi nyingine na mimi ile kazi yetu ya Mzee wa Busara bado ipo kama kawaida.
Ndio lengo kuu. Yeah.
It means kwamba kuna project mbili tofauti ambazo wewe unahusiana nyingine na Mzee wa Busara nyingine.
Narudia tena mara ya tatu narudia. Product zetu sisi kama sisi siko vile vile. Chege na albamu yake, Nature na albamu yake, Dolo na albamu yake, KR na albamu yake, ila inaenda kwa category. Inaenda kwa category. Kwa sababu gani? Hamwezi ukatoa wote kwa pamoja. Unaelewa? Inaenda hivi hivi, utaiona tu. Mmoja baada ya mwingine anakuja.
Okay. Juma, moja kati ya interview ushai kusema kwamba wakati unarudi tena kwenye mziki ulisema kwamba vijana sasa hivi ukiwapigia simu ambao sasa hivi wanafanya wako kwenye trend, ukiwapigia simu sometimes hawashiki, yani kuna kama kadharau fulani hivi.
Yeah.
Je, hiyo bado inaendelea?
Hiyo siwezi kulaumu kwa sababu sasa hizi ni digital sector. Sisi tumeanza na analog. Hii digital tumekuja kuikuta dakika nyingine kabisa. Dakika 90 ndio tumepata hii hapa. Hii ni digital. Lakini sisi nilikuwa siojui kama hivi. Kwa hiyo tumefanya hivi vitu kutokana na Muda jinsi unavyokwenda. Nadhani mnaelewa.
Nimekuelewa. Sawa, kama brother, ni kipi ambacho unawashauri wasanii wenzio ambao wamekukuta kwenye game? Hasa ukiangalia ukiona huyu labda alikuwa kwenye group hili amefutwa, huyu alikuwa huku amefutwa.
Mimi naweza kuwashauri wadogo zangu wapambane na game. Game ni mziki ambao yani Mwenyezi Mungu ndio amewabariki. Ni sehemu ya kazi yako. Ni sawa sawa tu na kazi zingine. Hata wanasoka. Mwenzako unaona kabisa kila kitu kinachoendelea kwenye soka. Umeelewa? Ni sawa sana na music tu. Kwa hiyo ijali kazi. Ukijali kazi yako utaweka mbele nidhamu. Nidhamu kwa mabosi zako ambao wanakusababisha wewe upate hela. Ukiwachukia au kuwatukana umeenda nje ya mstari. Unatakiwa uwe nao karibu ili kusudi mambo yote yatakuwa sawa. Ni kama shule tu. Mimi ninavyoona hivyo tu. Asante.
Shukrani sana legend.
Nashukuru sana brother.
Kazi njema.
Kazi njema.
Asante.